Tumekuwa pia tukikuona wewe binafsi, familia pamoja na kwaya Mtakatifu Kizito katika matamasha mbalimbali.
Ndio. Ndio.
Unaweza kutuambia kidogo ushiriki wenu inakuwaje kwenda katika matamasha na huwa mnajiandaa vipi hasa wewe pamoja na familia?
Niseme tu tunajiandaa seriously kwa sababu ni vizuri na tumejizoeza hivyo kwamba unapoenda hadharani, kwa mfano kwenye tamasha, usiende kutia doa tamasha la watu, usiende kufanya watu waseme tamasha hili mbona vitu vya.
Mm. Mm.
Kwa lazima kujiandaa, kulijua vizuri tamasha lina tabia gani, lina hali gani, linahitaji nini, aina ya hadhira, aina ya mandhari, kwa maana hayo mazingira, kila kitu kikae sawasawa
Mm. Mm. Mm.
na unaweza kuleta jambo gani jipya ambalo wengine unadhani hawatalileta kwenye hilo tamasha, lakini ukifanyie mazoezi, mfanyie mazoezi kikamilifu. Na mnapokwenda pale muwa surprise mnaowaenda kuwaonesha, lakini msipeane surprise ninyi wenyewe. Yaani msifike pale kuna kitu kitafanyika alafu miongoni mwenu kuna mtu ajui.
Mm. Mm.
Inakuwa sio sahihi. Kwa lazima ninyi muwe mna mawasiliano yaliyokaa vizuri sana. Hatupendi kufika alafu tukakosea. Mimi niliwahi kulia. Niliwahi kulia mwaka 2000.
Mm.
Kwa mwaka 2000 liliandaliwa tamasha na Jimbo Kuu la Dar es Salaam kwa ajili ya ile jubilei kuu ya mwaka 2000, jubilei kuu ya kanisa ya milenia.
Mm.
Sasa tulikuwa tunakwenda kishirikisho. Shirikisho la parokia, yani parokia kadhaa ndio ziliitwa pale, lakini mnakwenda kwaya ya shirikisho, mnaungana na kwaya nyingine.
Mm.
Tukaenda pale, mimi ndio conductor, nimesimama pale, organist akaanza akakosea ufunguo wakati anaanza, na mimi kwa sababu uzoefu ulikuwa hautoshi sikugundua mapema, nikaruhusu watu waanze.
Mm.
Lakini bahati mbaya organist wakati anakosea ufunguo akakosea, alifanya makosa mawili kwa wakati mmoja.
Mm.
Juu akapiga ufunguo uliokosewa, alafu akaanza na pedo kwa ufunguo sahihi.
Mm.
Kwa hiyo bezi wakaanza ufunguo mwingine, hao wakaanza ufunguo mwingine ambao uko juu sana, tukaenda ikashindikana, nikakata wimbo, ikabidi nianzishe upya.
Mm.
Lakini baada hapo tukaenda vizuri, ila watu walizomea ile ya mwanzo.
Mm.
Lakini tukaimba vizuri. Tulivyomaliza nililia sana siku hiyo. Nililia sana kwa sababu yani wakati huo unajua yani hapa ni kuaibika, hapa kumbe ni kukosa tu uzoefu.
Mm. Na of course tunaona hata sasa hivi kuna mambo hayo yanatokeaga muda mwingine.
Yanatokea, lakini ni ya kawaida. Kwa lazima watu waandaliwe pia kisaikolojia.
Mm.
Ikitokea bahati mbaya ajali kama hiyo, mnafunika, mnasimama sawa sawa. Kuna kwaya moja ya kwaya zilizoimba vizuri sana tamasha la ukwakata jimbo mwaka jana, ilifanyika Msimbazi Center.
Mm. Mm.
Moja ya zilizoimba vizuri sana, ukienda kuangalia kwenye kumbukumbu utakumbuka, ilikosea ufunguo mwanzo, na tukaona inatoka watu wasiokuwa na uzoefu wakataka kama kuzomea, lakini ile kwaya kwa sababu tayari ilikuwa na uzoefu na nini, ikaonyesha ukomavu, ikapiga pap, ikakata, ikarudia na ikapiga kishindo, yani ikafanya ni mambo ya kawaida.
Mm. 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 Of course ni mambo ya kawaida.
Lakini ni vizuri mkajiandaa ili kuyapunguza kadiri inavyowezekana. La muhimu, msiende kuimba kwenye tamasha la watu vitu havina mpangilio, sauti zinapayuka payuka tu, mko pale haleluya haleluya Bwana, si haki.
Mm. Mm. Ah, kweli.
Imbeni vizuri, kinanda kinapigwa pigwa tu, mavurugu hakieleweki, ngoma hazina pattern, sijui sare, kila mtu na ya kwake, mradi hii nyeusi, hii nyeusi nyeusi, hii nyeusi kama nyekundu.
Mm.
Hapana, yani muwe.